Sana, asante sana chief. Jamani, habari za mchana tena. Mkurugenzi, nilikuwa nataka nimrekebishe sehemu moja alikuhusu Baba Levo. Ungekuwa tu muwazi kwa ulimwambia andike work plan, mlivyotafutana kwa akawa ameshindwa kuandika work plan, ukaona kabisa huyu ni mweupe na ni kweli hakusoma. Najua of course kwa sababu ya taasisi ulikuwa huwezi kuongea hivyo vitu, ila mimi napenda niwaeke wazi tu. Alipewa mpango kazi kuandika work plan, akapewa miezi siku kadhaa, akaenda akakaa na watu wanaofanya nao kazi huko, wameshindwa kuandika work plan ya karatasi tatu, peji tatu. Kwa hiyo mjue mtu kama yule anazungukwa na watu aina gani. Hilo niliweke wazi. Lakini la pili, kwanza ni kushukuru, nimshukuru meneja wangu sasa hivi kidogo kumekuwa kwa sehemu ninazotaka kuingia sasa hivi lazima uwe na timu. Kwa hiyo nimshukuru kwanza meneja wangu Smart Tiger, umeweza kujaribu kufanya mazungumzo mazuri na Vanilla Village. I'm so proud of you. I'm so proud of you. Mwanzo mzuri. Wanasema ukiongozana na watu wanaozijua fursa, basi fursa zitakuwa zaidi. Kwa hilo hongera sana, lakini mimi niwashukuru kwanza Vanilla Village. Mimi niwaondoe shaka hapa, uko sehemu sahihi, na ninaposema sehemu sahihi sio tu kwenye makaratasi, kuanzia kichwani, utendaji wangu, kila kitu. Ninaposema Mwijaku ni smart, namaanisha smart kweli kweli. Najua umuhimu wa Vanilla Village. Na mimi nisiwafiche, nina marafiki wangu wengi sana wana uwezo, kwa sababu ukiangalia, ukilifuatilia historia ya zao la vanilla, ndio zao ghali hasa na zao ambalo lina pesa kubwa. Mimi siwezi kuwa mnafiki, siwezi kuwa mchoyo. Nitawaita marafiki zangu wote, nitawaita Konde Gang, nitamuita swaiba wangu Fred Vunja Bei, the big boss, young millionaire, nitamuita Nuba Auto Accessory Sound. Hawa ni matajiri ambao najua kwa namna moja au nyingine wakiwekeza kwenye vanilla, basi kuna vizazi vilivyokuwa nyuma vitapata riziki. Hilo ni kuondoe shaka. Lakini naomba pia nitoe angalizo na nitoe wito wasanii. Tumeona mwisho wa wasanii, wasanii wengi mwisho wao unakuwa mbaya. Wasanii mwisho wao unakuwa mbaya. Sehemu pekee ya kuwekeza hapa, alikuwa anatoa historia hapa, ili zao la vanilla ukishalipanda mpaka miaka 60 unaendelea kuvuna tu, Bila kuhangaika sijui kupalilia sijui kwenda kutia mbolea, hapana.
Yeah.
Yaani ukishapanda umepanda. Kwa hiyo niwaite wasanii, huu ndio wakati sahihi wasanii. Wakati msanii uko juu wanasema upo kwenye trend, upo kwenye pick up, yani upo kwenye peak point, basi ni wakati sahihi sasa hivi wa wewe kwenda kuwekeza kwenye sehemu kama hizo, kwa sababu namna moja au nyingine utapata faida za zinazoishi. Miaka 60 ni mingi sana. Hakuna msanii ambaye anaweza kukubali kuwa akubali akatae kukaa kwenye trend zaidi ya miaka 10 15, hakuna. Utakaa 10 15 utaendelea kuwa kama Big G tu, utakuwa unatoa nyimbo zako, lakini lazima uwe na umewekeza pembeni kama hivi alivyofanya. Mimi mwenyewe nisikufiche, nitakuja kuwekeza kwa kidogo changu, kwa sababu natarajia sasa hivi kuingia kwenye taasisi pia nyingine kubwa siku zijazo. Halina ubishi, kwa sababu kuna sehemu najua zitatangazwa nafasi, nitakwenda kuomba na kwa uwezo na vyeti nilivyokuwa navyo nitapata. Kwa hiyo ili baadaye nisije kunyooshwa, bwana yule aliyewahi kuwa msemaji huku, aliwahi kuwa msemaji wa Instagram, aliwahi kufanya kazi Clouds, lakini mwisho wake amekufa vibaya. Sitaki kufa vibaya. Nataka nikifa hata watu watakuja kunizika inshallah biidhnillah, watu waseme mashallah, Mwijaku amejenga kwao, mashallah Mwijaku aliwakumbuka watu wake wa nyumbani, watu wa ahlal bait. Nitafanya. Kwa hiyo mimi nataka niwe mfano mzuri wa kuigwa. Sitaki na ninaogopa mwisho mbaya. Na ili usiwe na mwisho mbaya lazima uwe na watu ambao kama hivi. Jamani, kilimo hakijawahi mtu kumwangusha hata siku moja. Kilimo hakijawahi kumwangusha mtu, hasa kilimo cha kisasa, hasa kilimo ambacho upo na watu wanajua nini maana ya kilimo. Nani asiyejua thamani ya vanila hapa kwenu? Nani asiyejua thamani ya vanila? Kila mtu anajua thamani ya vanila, anajua gharama ya vanila, anajua ugumu wa ulimaji. Sasa ukiona kijana kama huyu anajua sisi kasumba za vijana hatutaki kwenda shambani, anakuambia yeye ameweka watu wataangalia, watalinda, watakulimia, watakuwekea mbolea na watakuvunia, alafu wewe unakwenda kuchukua hela tu ya kuuza. Nani asipenda hiyo biashara? Ni wahoji waandishi wa habari, nani asioipenda hiyo biashara? Mimi huwezi kuniingiza shambani kiukweli, kwa sababu ya brand. Mimi ni mtu mkubwa na ninakwenda kuwa mtu mkubwa hivi karibuni. Nakwenda kuwa mtu mkubwa hivi karibuni. Hapa nilipo ni mkubwa na nakwenda kuwa mtu mkubwa. Sipo tayari kuanza kuingia shambani. Hiki ndicho kilimo tunachokitaka cha greenhouse. Lakini kilimo ambacho mimi naweka pesa zangu, nafanya endorsement, nyinyi mnaniangalizia, mimi kazi yangu kuja kukagua. Nikushukuru sana, naomba muwaite wasanii ambao wanashindana kwenye YouTube.
Yaani yeye msanii anaamka asubuhi anawaza YouTube, nikishindana YouTube ndani ya dakika 15 nikipata viewership ya 100,000 basi nakuwa mdudu wa sikio kelele. Baada ya ushindane kwenye vitu vizuri kama hivi. Na waonya waandishi wa habari na watuma, na waonya mwanzo na mwisho, wasanii washindane kwenye uwekezaji, wasanii waje tushindane kwenye soko, kwenye kilimo cha vanila huku. Usishindane eti mimi ndani ya lisali moja dakika 55 nimeingiza viewership ya 100,000. Who are you? Yaani YouTube ni kitu gani? Wewe ungesimama utuambie baba, mimi nina eka fulani la kilimo cha vanila. Nimeenda kule Vanilla Village, Njombe, nimewekeza kiasi fulani, baada ya miezi 7 nitakuwa na kiasi fulani. Tutakuheshimu na tutakuogopa. Lakini hizi za watoto wadogo, kuna watu wanaweka katuni ndani ya dakika 15 wana viewership 300,000, 400,000, katuni tu. Katuni tu. Mimi mwanangu ana YouTube ya katuni na imelipia. Ametengeneza Denzel, anaitwa Denzel yule, katengeneza Denzel, kaeka tu ndani ya dakika 15 ana 150,000, kwa sababu watoto wa kisasa wanapenda kuingia huko. Sasa huyo msanii wao ashindane basi na mwanangu Marichui. Maana naweza nikaeka pamoja wakashindana yeye mwanangu dakika 15 na sio uchoko. Ingieni angalieni Marichui plus 255, Marichui plus 25 YouTube. Yupo namuona Marichui. Ameweka katuni ya Denzel kaitengeneza ile, akaiweka pale dakika 15 kapata viewership 100,000. Leo msanii na ndevu zake anasimama, mimi nimepata viewership 100,000 dakika 55. Baada ya ukae uwekeze kwenye vitu vya msingi kama hivi. Mimi sikufiche, wasanii niliokuwa nao karibu sasa hivi nitamfuata Alikiba, nitamfuata Harmonize, nitafuata management zao na waleta tuje tuwekeze huku. Kesho yao itakuwa nzuri. Hawa kesho watakuja kula kuku na mrija. Narudia tena waandishi, kilimo hakijai kumwacha mtu salama. Kilimo kiliacha maajabu. Kilimo kinaacha maajabu siku zote. Na uzuri, angalia zao lenyewe, zao gani? Vanilla. Siku hizi ukisikia yogurt, test ya vanilla. Sijui ice cream, test ya vanilla. Angalia, alafu uliza bei zake. Yogurt 3000, kikopo hivi. 5000, 15,000, kikopo hivi. Sasa uliza ile test ya vanilla itauzwa bei gani? Mimi nikushukuru kwanza.
Nashukuru.
Nikushukuru kwa kuona fursa kwangu na nikwambie upo kwa msomi. Upo kwa msomi. Najua mwanzo ulipotea, uliliwa hela zako, ni kawaida. Kwa watu kama nyinyi matajiri mnakuwa muda mwingine mnaweseka na makelele ya mtu, amwangalii value. Nikupe pole, lakini yule bwana na timu zake na watu wanaofanya nao kazi, kichwa changu kimoja hawakiwezi. Mimi nawavuruga timu nzima ile. Ukichanganya na media zao zote hawawezi kichwa kimoja. Hichi kinachokiona hapa hawakiwezi. Walikuja Kigoma, waliona shughuli yangu. Niliwavuruga, uwezo nao, nimesoma na sio kwenda darasani kupata cheti, nimefaulu. Niliweka kwenye vyeti vyangu nina division 1 mheshimiwa. Usifikiri mimi nimefaulu sijui nina 4, sijui maumivu ya 4, sijui maumivu ya division 3, sijui maumivu ya division 2. Mimi ni 1 chuoni first class. Kwa hiyo nitakuandikia mpango kazi mzuri, nitahakikisha tunapata wawekezaji wa maana, nitahakikisha vijana wanufaika. Mimi nitadili na vijana. Nimewataja matajiri hapa ambao napo nao karibu, nitawahakikisha wanakuja kuwekeza huku. Na ndugu yangu Haji Manara nisimsahau. Sasa hivi tayari sio mwekezaji, sio msemaji wa timu. Kwa hiyo namkaribisha kwenye kilimo cha vanilla. My brother from another mother, homeboy wa Kigoma, Haji, njoo uwekeze kwenye vanilla. Kama akipata, wanasema akipata mafao yake, naomba ufungue milango kwake. Akipata mafao yake ufungue milango kwake, aje kuwekeza kwenye vanilla. You never know, huwezi kujua kesho yako utakuwa nani. Unaweza kuwa bilionea kutoka kwenye vanilla huko. Unaweza kuwa bilionea kutoka kwenye vanilla. Ndugu zangu waandishi, mkapeleke habari njema kwa Watanzania, mkapeleke habari njema kwa watu ambao wanawekeza, mkapeleke habari njema kwa watu ambao tunahitaji kesho yao iwe nzuri. Mheshimiwa ameanza na Alphard. Najua mbele kazi ikiwa nzuri utanivuruga zaidi, si ndio?
Sawa.
Na mimi nakuhakikishia hapa ni paperwork implementation, paperwork implementation, paperwork implementation. Mimi sio mtu wa paperwork tupo. Mimi paperwork na implementation kabisa. Naingia field mwenyewe. Meneja yangu namheshimu sana. Nimeona kazi yako kwa muda mfupi, umeanza kwa kishindo. Hii unaonyesha tofauti ya watu wazima wasiojua kuandika proposal, na umeandika proposal ndogo lakini jamaa ameelewa. Nikushukuru sana. Waandishi, mkitaka kunipata kwa wepesi, meneja huyu hapa. Mhakikisheni mnachukua namba yake hapa. Sasa hivi nakwenda kuwa mtu mkubwa mimi. Nakwenda kuwa mtu mkubwa kwenye taasisi kubwa. Siku si nyingi hapa kunipata itakuwa shida kidogo. Na niwaambie tu nafasi za Simba zikitangazwa nakwenda kuomba. Ili naliweka wazi waandishi wa habari. Nitakwenda kuomba kwa sababu sifa ninayo.
Vyeti ninavyo, ushawishi nao, nguvu ninayo na akili ninazo. Ndugu yangu, asante sana Valina Village. Tukutane kwenye kilimo. Tukutane kwenye kilimo cha kisasa. Asanteni. Kama kuna mtu ana maswali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.